Tunampenda, lakini mambo ya governor hajafika kuwa governor wa Kakamega. Tunataka mama raundi hii kwa sababu wamekuwa wanaume hapa pale Kakamega, tumekuwa na Oparanya akafanya kazi mzuri, akawacha kaunti kama yuko namba 2. Tumeweka huyu Barasa ameweka kaunti yetu namba 37. So Mr. Speaker, sisi kama watu wa Kakamega, mimi kama Nuru Okanga personally nikisimama Kholera Ward, mimi ndio chief campaigner wa mama, na wamesema Mama Elsie for governor Kakamega. Hapo nitatoka. Mr. Speaker, nataka niongelee tu mwingine amesema hapa ya kwamba ati ukabila. Sisi kama Waluhya hatuna ukabila hata kidogo, na hiyo utagree na mimi, nitaleta facts zangu kwa meza. Mr. Speaker, kwa nini nasema Waluhya hawana ukabila? Sisi Waluhya, chama ya ODM imekuwa Western, chama ya DCP ndio iko Western, chama ya UDA imekuwa Western.
Ford Kenya.
Nauliza aje, umeyaienda ukapata Ford Kenya Mount Kenya? Umeyaienda ukapata ANC Nyanza? Umeienda ukapata ANC Eldoret? Hawa watu wanatu blackmail sisi kama Waluhya, wanataka vyama zao tusiwasimamishe Western, na sisi vyama zetu atizibaki tu kwa local ya kijiji. Tumesema mimi kama Nuru Okanga nasema venye Waluhya wanafanya democracy saa hii DCP wamesimamisha mtu pale Malava. Pia 2027 Wakikuyu mruhusu Eugene Wamalwa atafuta candidate kule Mount Kenya. Nyinyi mnajipenda sana watu wa Mount Kenya. Ikifika masaa ya party mnaanza kuleta complication. Mimi kama Mluhya mwenye nimetairiwa saa 2:30 naambia watu wa Mount Kenya mkubali vyama mingi zitawale huko kwenyu, ndio tutawaheshimu. Kama mwezi fuata hiyo rules, mambo ya political party, tutajua ya kwamba nyinyi watu wa Mount Kenya mnajipenda. At the same, Mr. Speaker, pia watu wa Nyanza, mandugu zetu, mruhusu pia DAP iingie Nyanza, ndio tujue pia nyinyi mnapenda Waluhya venye Waluhya wanapenda ODM. Hata mimi Nuru Okanga, mimi ni memba wa ODM na niliacha ANC, niliacha DAP.
DAP ni ya nani? DAP ni ya nani? Mwenye chama uze chama chake.
Tunataka Kenya mzima, kila mtu, kama wewe uko na chama na wewe ni kinara, simamisha mtu kwa mahali popote. Eldoret pia nyinyi mkubali vyama mingi ziingie huko, sio kuimba tu Ruto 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 na mnauliwa kama mende, mnateswa kama kunguni ikiwa kwa kitanda. And Mr. Speaker, nataka ni summarize na hii mada ya huyu mama.
Sijawahi ona kunguru.
Huyu anakaa macho kama pusi. Huyu Mama Samia Suluhu Hassan.
Hey.
Wewe Mama Suluhu Hassan, mimi kama Nuru Okanga right now I'm standard 8. Oh, okay, nimesahau hujui Kizungu. Haujui Kizungu. Wacha nikuongeleshe na Kiswahili. Saa hii mimi ni mtu wa darasa la 8 na saa hii niko kidato cha pili. Hiyo ndio unaelewa. Na nikikuja Tanzania naweza fundisha hawa Tanzania wako wote Kizungu. Na Mama Suluhu Hassan nilikuambia, na mimi sitaki ugomvi na wewe.
Hey.
Na ukifungua ugomvi mimi niko chonjo. Heshimu wa Kenya. Sisi kama Wakenya tuzaange viwete. Ukirudisha Wakenya wetu, pia sisi tunachukua viwete wako tunaweka kwa container tunarudisha. Wanaombaomba hapa town OTC wamejaa, wanakaa pale kama siafu. Mama Suluhu Hassan, tafadhali, Kenya pesa yetu iko na dhamana kuliko yako. Wasichana wako wanafanya hapa Umboji, wanakuja wanajenga magorofa huko Tanzania. Akitoka hapa na 10,000, yeye ni bilionea Tanzania. Heshimu wa Kenya venye unaheshimu ukienda kwa choo, ukikunya mafi yetu rudi kwa matako. Heshimu wa Kenya kabisa, Mama Suluhu Hassan. Na ukiendelea hivyo, mimi nakuja kukutafuta one on one, tuingie kwa kitanda nikutoe kutu,
Omundu kwa mundu. Omundu kwa mundu. Omundu kwa mundu.
kwa sababu mimi ni mwanaume. Mimi nataka mnitafutie huyu mama.
Kama hawezi fikiria, mimi nanyorosha yeye kwa kitanda kwa sababu najiamini. Inaonekana huyu mama kutu ndio inamsumbua. Kila saa naguza Kenya, kila saa naguza Kenya. Last month unataka mwanaume Mkenya, tutakupatia PK Salasi akuoe. Sisi hatutaki ujinga, heshimu nchi yetu. Kama nchi yako umetengeneza, haungekuwa unaturushia hapa viwete. Beba viwete zako peleka huko Tanzania. Unasema umeunda nchi na Wamasai ndio wanatuuzia dawa za kisonono hapa Kenya kutoka Tanzania. Wasichana wako wanakuja wanatupea kisonono, tena unatuma Masai wanatuuzia kisonono kidao. Wewe mama wewe, Mama Samia Suluhu Hassan, hii ndio mara yangu ya kwanza na ninakupatia onyo. Don't touch Kenya. Okay, hujui Kizungu. Usiguze Kenya.
Don't.
Usiguze Kenya. Kenya tumesoma kama mimi ni mtu I'm standard 8 but I'm speaking English. When I'm coming to Tanzania, nita speak nini sasa? I'm very wise man. Oh, hujui Kizungu. Naambia mama Mr. Speaker nikisummarize.
Very wisdom man.
Huyu Mama Samia Suluhu ako na tabia mbaya katika nchi yetu, na hii isemwe ukweli, kama hata ng'ombe wanyama wa Mama Suluhu Hassan wa kike wanatoka huko wanaingia huku Kenya, wanachukua mimba wanaenda kuzalia huko.
A very wisdom.
Tuna provide mpaka wanyama wako, mawanyama wetu wa kike wanawapea mimba, alafu natudharau sisi. Tumefunga ndume, simba zile zinapeana simba za kike huko mimba, alafu wewe unasimama kwa media unasema ati kama huwezi wewe ni Mkenya usifanye huku biashara. Biashara kumbafu wewe. Wewe kwanza huna mzee, na mimi nitahakikisha, I swear before God. I swear na hapa mbele ya Mungu, jui Kizungu. Na hapa mbele ya Mungu nitahakikisha nimeingia Tanzania na nikuje kimawimbi mawimbi hapo State House na tujifungie huko ndani. Usipotoka na mimba na jinyonga. Heshimu wa Kenya wewe. I rest my case.
Atoke na Central na mimba. Atoke na stomach.
Eh, atoke na stomach.